Dr. Asha Rose Migiro. Tumeandaa igizo linalohusu haki, usawa na uwezeshaji kwa wanawake. Karibuni tuweze kufurahi na kuelimika.
Naomba leo naenda kijiweni, nitarudi mida mida hivi.
Ayo, usichelewe kurudi.
Usiwaze mke wangu kazini.
Mzee Kapalala anaelekea kijiweni kupiga soga mbili tatu na Mzee Kajala.
Asa wanangu Karen na Chris, mimi ni wahi shule. Sasa nimechelewa. Amebaki nyumbani salama. Chris, mwangalie dada yako.
Mama Karen anaelekea kazini kwake.
Mzee mwenzangu, niambie basi.
Safi kabisa. Vipi hali za maisha?
Hali za maisha safi, yaani sielewi hali ya maisha hapa kijiweni.
Kuelewi siku hizi mbili tatu, mbona huonekani kijiweni hapa?
Si unajua Mama Karen kwamba anafanya kazi.
Kazi yani anaosha vyombo au vipi? Mbona sielewi?
Hamna, yaani anaenda kazini.
Toba we. Kwa hiyo mama Karen anaenda kazini, wewe unaosha vyombo. Ah, ushaolewa wewe.
Dharau sasa hizo mwanangu, sio hivyo.
Sio dharau. Wewe kwanza umezaliwa mpaka umefika hapa. Umeona lini mwanamke wa Kiafrika akienda kazini? Umeona lini mwanamke wa Kiafrika akisoma? Sasa subiri nikwambie, mwanamke anabaki nyumbani, anaosha vyombo, anamburudisha mume wake. Wewe unatakiwa upambane, ufanye kazi, umlishe mke wako. Hebu angalia mimi, kitambi kinaota sasa hivi, mke wangu ananihudumia muda wote, burudani muda wote napata.
I say, umenijuza. Yaani nilikuwa kwenye shimo la giza. Sasa hapo ngoja nirudi, afu huyu mwanamke atanieleza.
Wewe shauri zako, kaendelea kuosha vyombo, mimi nikaburudike na mke wangu.
Dharau hizo.
Na rafiki yake Mzee Kajala.
Karibu. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Za wewe?
Nzuri.
Kwanza hivi kijana wangu wa kiume yuko wapi?
Niko ndani.
Yaani wewe siku zote hata sikuelewi. Hebu nitie kijana wangu kwa kiume.
Kwani baba sina thamani?
Una thamani, ni wewe ni wa kike tu, kuolewa mimi nile mahari. Ondoka hapa mbele ya macho yangu. Toka. Ondoka bwana.
Kaka, naitwa na baba.
Naam. Wewe mzee,
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo, sikiza huko toka.
Mimi mzima. Mamako mpaka sasa hivi hajarudi?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hajarudi.
Na chakula mjala?
Hatujala.
Aha. Yaani ana wanawake hao bwana. Yaani kwa hiyo siku zote anasikitia kazini kazini. Sijala, watoto wangu hawajala. Nyumba yangu chafu. Yaani hajaosha vyombo. Yule mzee mwenzangu mzee Kajala, ye kaota kitambi, anapendeza muda wote. Cheki mimi nilipokonda. Huyu mwanamke ngoja arudi. Ndio maana siku hizi sipati ile burudani. Yaani ngoja arudi hapa ndani. Ngoja arudi.
Maskini Mama Karen anarudi nyumbani hana hili wala lile. Ama kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Gongongo.
Oh, mwanangu Karen, ujambo? Marahaba, ujambo? Chris mwanangu, ujambo? Mume wangu, karibu tukae mume wangu.
Mke wangu, karibu, karibu keti. Karibu.
Zote kwako mume wangu.
Mi mzima, sijui huko utokapo.
Niko tu vizuri, niambie mume wangu.
Unajua mke wangu, leo nilikuwa na jambo na waza, ninamsumbua kichwa kidogo. Alafu wewe ndo yaani una majibu. Sasa nilikuwa nafikiria kwa sababu hapa ndani kazi haziendi, vyombo havioshwi, sipikiwi chakula, nakonda, wiki ya pili nguo zangu hazijafuliwa. Hivyo unaonaje ukaacha kazi?
Yaani wangu nilijua ukienda kula ile kijizee mwenzako utakuja hapa na sera za ajabu. Hasa mume wangu unasema niache kazi, alafu hapa leo ukatufia hapa nyumbani. Hata mimi napeleka wapi? Anataka kalele na watoto yatima. Mume wangu, kwa katika ulimwengu wa sasa mume wangu. Siku hizi wanawake tunafanya kazi, tunasoma. Mume wangu wewe unaniaibisha.
Aha, ama kweli nimeamini. Hivi vikazi kazi vyenu hivi ndio vinawafanya mwe na dharau. Hivi uliwahi kuona mwanamke wa Kiafrika anampandisha mume wake sauti? Uliwahi kuona? Umeshakuwa hapo unaleta tabia zako za kidharau eh? Yaani unapa kidharau bwana.
Mume wangu, siku hizi wanawake pia tunaongea, sio kwamba ukikaa hapo ukaongea mimi nakusikiliza. Tunakaa tunaongea, tunajenga, si kama mke na mume, sio kama nakujibu mume wangu.
Ah, sawa mwanamke haunijui. Kifuatacho hapa ni kitu kimoja. Si umekuwa unajidai sasa hivi, yaani kama vile umenioa hapa ndani, eh? Umenioa. Ah, cheki na nini jeupe. Damu Chris mwanangu.
Mzee Kapalala anaamua kumwadhibu mkewe pamoja na mtoto wake.
Hebu letea hapa mabegi yao. Aondoka, toka nyumbani kwangu, toka bwana. Ondoka nyumbani kwangu, toka. Nyie sio damu yangu tena, ondokeni huko. Ah.
Maskini Mama Karen pamoja na mwanawe wanahahaha, hawana pa kwenda.
Mwanangu usilie mwanangu. Yataisha mwanangu, usiwaze yataisha.
Kwa mbali tunamwona mwanadada au mwanamama aitwaye Mama Happy ambaye yuko njiani ambapo atakutana na rafiki yake ambaye ni Mama Karen. Hebu tuone nini kinaenda kutokea. Usichoke kutazama.
Huyu si Jojo. Shida nini jamani?
Jamani, Clara shoga yangu, jamani nateseka mimi.
Jojo. Shida nini mbona barabarani tena? Hebu inuka. Shida nini mpaka mnakaa barabarani?
Nateseka mimi rafiki yako.
Hata kama kuteseka ndo barabarani. Jamani, tuondokeni kwanza nyumbani, tutaongelea nyumbani.
Mama Happy anaamua kumsaidia Mama Karen pamoja na Karen.
Hello Happy. Andaa mazingira kidogo, nakuja na wageni haraka hapo. Umesikia?
Sawa mama.
Usichelewe tafadhali.
Sawa mama.
Karibu katika familia ya Mama Karen.
Happy, hebu mchukue mwenzako kidogo mwende ukamzungushe nini? Nataka niongee na mama yake. Sasa Jojo, umenielezea kwa ufupi, umeniambia una matatizo. Hii ni matatizo gani ambayo yanamfanya mtu akae barabarani mchana wote mkigongwa?
Yaani Clara rafiki yangu kanateseka mimi. Si nilikwambia niliolewa. Mume wangu alinifukuza nyumbani eti kisa nafanya kazi. Yaani bado kuna ulimwengu wa kizamani.
Yaani kwa sababu ya kazi tu mnafukuzana nyumbani.
Ndio shoga yangu.
Jamani! Ina wanaume siku hizi, wao mambo ya ajabu. Ulimwengu wa kisasa lakini bado mambo ya kizamani. Sasa imekuwaje? Mbona sasa mmejikuta barabarani?
Eti baada ya kufanya kazi kuna siku nilichelewa kidogo tu, akanifukuza nyumbani. Mara eti yule mtoto sio wa kwake, eti ni mweupe sana. Kweli.
Kama kazi, kashafukuzwa kwao.
Jamani, hawa wanaume hata wakera. Kwa mimi ninavyoona, kwa kuwa Mama Samia ametuwezesha sasa hivi tuna vikundi vikundi vya wanawake. Tutaongea na mweka hazina atupe fedha kiasi kidogo ili tuweze kumsaidia mwenzetu. Wewe unaonaje?
Hilo limekaa safi sana. Itakuwa msaada sana kwake. Unajua sote ni wanawake, tunaweza tukasaidiana bana.
Ah, sawa.
Haya basi, vile ni mwanaume mwanaume kama mwanaume kitu gani? Tunaweza wenyewe.
Yaani mai shoga yangu nashukuru sana, umenisaidia, sina cha kulipa shoga yangu jamani.
Soga mbili tatu na mzee Kajala.
Ah, Sami shule ya nini? Kwanza ina faida gani? Mzee mwenyewe kashasema mimi yeye ndo anayenitegemea na mimi ndo atayenigaia mali zote. Ah, bwana acha niendelee na mishemishe zangu.
Ui, mume wangu nimechoka kutafuta hiyo nyumba mpaka sasa hivi hata sijapata. Du.
Wazangu, samahani, kuna kitu mmekiongea hapa kimenishtua kidogo. Mmesema mnatafuta nini?
Kijana kwanza ujambo.
Jambo.